Licha ya kuwa kwa hapa Tanzania ni mahasimu wakubwa sana Young Africans pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia hii ni moja kati ya dabi kubwa ambazo zinafahamika Afrika, na hii ndio ilikuwa kauli katika ule mchezo wa pili baada ya mshambuliaji wa klabu ya Young Africans Bernard MORRISON kufunga ule mpira wa adhabu. Na Aishi MANULA hiki ndo ambacho amekizungumza kama kumsifia Bernard MORRISON. Karibu kwenye SamMisago Sports, tunapiga nguvu kubwa na Vunja Bei pamoja na DSTV. Mimi naitwa Eid Mula, subscribe hapo chini ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata story yote ambayo tutakuwa tumekusogezea. Bwana kipa wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports, bwana, lakini pia ni Tanzania One, ni golikipa namba 1 wa timu yetu ya taifa ya Tanzania Aishi Salim MANULA. Bwana amemwagia sifa Bernard MORRISON kutokana na lile goli ambalo alilifunga katika mchezo ambapo ulipigika Machi 8 katika uwanja wa Taifa, Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, Vodacom Premier League. Bwana Aishi Salim MANULA alizungumza hivi: kwa goli lile golikipa unatakiwa kupiga makofi na kumpongeza mpigaji. Bwana, hayo ndiyo maneno ambayo aliyazungumza Aishi Salim MANULA na kusema kwamba alizingatia kanuni zote ambazo alifundishwa na kocha wake kuhusiana na kulinda lango lake wakati wa mpira wa adhabu. Lakini licha ya kuwa alifuata sheria zote za pale golini, lakini Bernard MORRISON aliweza kufunga goli lile. Kwa hiyo amempa pongezi ya aina yake bwana Aishi Salim MANULA kwenda kwa Bernard MORRISON ambaye huyu ni mshambuliaji wa klabu ya Young Africans. Nini ambacho nakiangalia hapa mwanamichezo? Je, lile goli ulikuwa ni uzembe wa MANULA au hichi ambacho amekizungumza ni sahihi? Unaweza ukaniambia hapo kwenye uwanja wa comments, na nimekufahamisha kupitia SamMisago Sports. Nguvu ya kutosha imetoka kwa Vunja Bei pamoja na DSTV. Mimi naitwa Eid Mula, see you next time.